December, although we are publishing it now.
Wakati wowote sasa mahakama ICC inatarajiwa kuweka bayana hatima ya washukiwa sita wa Ocampo, na japo uamuzi huo unasubiriwa kwa hamu, utafiti wa shirika la Synovate unaonyesha kuwa asilimia 54 wa Kenya wanaunga mkono mahakama ya ICC, asilimia 33 hawana imani na mahakama hiyo, huku asilimia 11 wakinyamaa kuhusiana na swala hilo. Asilimia 59 ya wanaounga mkono mchakato wa ICC wanatoka mijini na asilimia 51 kutoka vijijini. Kimaeneo, mkoa wa Nyanza ndio unaongoza kwa wanaounga mkono mchakato wa ICC, ambapo asilimia 76 ya wenyeji wa Nyanza wana imani na mahakama hiyo, wakifuatwa kwa karibu na wenyeji wa Nairobi na Magharibi kwa asilimia 66 na Pwani kwa asilimia 62. Mkoa wa Kati anakotoka naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta, asilimia 46 pekee ndio wanaounga mkono mchakato wa ICC, huku mkoa wa Bonde la Ufa wanakotoka mbunge William Ruto, Henry Kosgei na mwanahabari Joshua Arap Sang, asilimia 40 pekee ndio wameashiria imani na mahakama hiyo. Mikoa ya Mashariki na Kaskazini Mashariki nayo inafuata kwa asilimia 47 na 44 mtawalia. Asilimia 49 ya wanaunga mkono shughuli ya ICC wametangaza kuwa wanaimani kwamba haki itatendeka. Asilimia 21 kutangaza kuwa mahakama hiyo itatilia kikomo uzoefu wa wengi kukiuka mkono wa sheria, huku asilimia 13 wakitangaza kuwa kupitia ICC ghasia zitakoma nchini. Asilimia 12 nao wametangaza imani kwamba ukweli utajulikana kuhusu yaliyojiri katika ghasia za baada ya uchaguzi. Kuambatana na uchaguzi mkuu, waziri mkuu Raila Odinga bado anaongoza kwa umaarufu, huku asilimia 32 wakitangaza kuwa wangempigia kura ya urais. Waziri Uhuru Kenyatta anamfuata kwa karibu na asilimia 22, William Ruto kwa asilimia 10, Kalonzo Musyoka asilimia 9, huku asilimia 17 ya Wakenya wakiwa bado hawajatoa uamuzi. Kutokana na takwimu hiyo, ni bayana kwamba iwapo uchaguzi mkuu ungefanyika hii leo, taifa lingerejea tena debeni kwa marudio ya uchaguzi, kwani kisheria kwa yeyote kunyakua kiti cha urais anahitaji asilimia 50 ya kura na moja ya ziada au asilimia 25 ya kura kutoka kaunti 24. Cha kushangaza ni kuwa asilimia 50 pekee ya Wakenya ndio wenye ufahamu kuhusu tume ya uchaguzi na mipaka, na asilimia 10 hawajui majukumu ya tume hiyo kando na kuandaa uchaguzi. Zubeda Koome, KTN Leo.